Dar es Salaam Africans wamekatiza katika mitaa ya Msimbazi Kariakoo. Mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa na vibe kubwa kweli kweli leo hapa Msimbazi kuhakikisha nao hawakai kinyonge ni Isa Azam. Bro Isa, vipi bwana?
Bana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na ligi imekwisha, lakini kubwa zaidi player wetu walipambana, viongozi walipambana, lakini kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Next time tutakutana tena msimu ujao.
Msimu ujao. Wana Simba kwenye msimu wa 2022 2023 mmekosa vikombe vyote muhimu. Hili kwa upande wenu vipi? Wananchi wamekatiza katika mitaa yenu wakiwa na kombe, nyinyi hamna chochote, mmejisikiaje leo?
Tumeandika pale, nilikuwa na yale mabango back to back kombe nne wala haturingi, back to back kombe nne wala haturingi. Na baada ya kupita hapo tukawaambia kwamba sisi makombe tunayo na wala hatukuwa na vurugu hizi, kwa sababu ni mchezo wa mpira na wenyewe kushangilia ni hadhi yao, lakini hautakiwa kukaa hapa nusu saa. Na ndio maana nikaandaa timu yangu, bendera kama kawaida, makombe nimeandaa hapo. Kwa hiyo kwa sababu tu ya kuwazuia wasifike kwa nyumba ya mtu akatamba, haiwezekani. Sehemu ambayo baba mwenye nyumba yake yupo hai na yupo hawezi kutamba, ndugu yangu. Tamba tu ambao ushakufa. Kwa hiyo nikawazuia hapo, nashukuru Mungu hawakutamba. Na sisi tuwaambie Utopolo, sisi hatujawahi kuchukua kombe tukapita kwao. Tuibue simu, tutaibua simu kule, hamna njia kule. Kwa hapa ni mjini, kupita mjini no doubt, kupita mjini uweze mtu kumsumbua, kupita mjini ni haki ya mshamba yoyote lazima apite mjini, kwa sababu sisi ni watoto wa mjini. Tukaamua sasa mwenye mji wetu tukae kwenye jengo letu na bendera zetu. Kaangalia picha zao, ni bendera gani ambazo zifanya picha ziwe nzuri? Za Simba. Yani rangi zao mbaya, lakini bendera za Simba zimefanya picha zao ziwe nzuri.
Wapo ambao wametafsiri kama mlikuwa pamoja na kuwapongeza wananchi kwa mafanikio ambayo wameyapata, kwa vile ambavyo mlivyokuwa mnapepea zile bendera, mlivyokuwa mmekaa na mnashangilia, kama mlikuwa mnasherehekea nao.
Tulikuwa, alikuwa pale amesikia, tulikuwa na saundi yetu, makofi mawili kwa babra wake, makofi matatu kama unajikubali, piga makofi mengi kama unaipenda si makofi makofi. Tulikuwa tuna saundi yetu, tuna enjoy sisi wenyewe. Kukosa ubingwa, matokeo ya Simba, mchezo wa mpira kuna kushinda, kufungwa, kudraw. Kwa hiyo sisi Simba yetu tunaipenda hivi hivi, lakini tukawatia pale bango mimi bango nilishika nikasema Inonga Kibu bao 2-0, Yanga 0. Lakini assist za Saido 12. Kwa hiyo jinsi gani Simba imefanya vizuri kwenye upande wa shambuliaji, viungo wake, striker, mawinga, tumeenjoy mpira mzuri, mpira mkubwa, lakini swala la kuchukua makombe imeshindikana. Kwa hiyo ni matokeo ya mpira. Kwa sisi kama wana Simba hatuwezi kuwa wanyonge. Ndio maana naambia watu huwezi kupewa heshima hadi uhame timu. Eti upewe heshima uhame timu, hapana. Kupewa heshima ni mtu gani, jinsi gani unakuwa na msimamo wako. Sisi ni Simba, tutakuwa Simba miaka yetu yote, hatuwezi kuwa utopolo sisi kabisa, nakwambia. Na maana wamekuja Yanga na basi lao, baada ya kufika pa roundabout, nyumba ya pili ya tatu, walivyoona bendera za Simba wote walinywea, wote walinywea.
Kwa nini walinyoa?
Walinywea kwa sababu rangi za Simba zinashtua. Yaani umeona hii red na hii Visit Tanzania, hii nembo hii, umeona hii nembo Visit Tanzania hii, kwa haraka haraka Simba wameitangaza miaka 4 au 5 hii sawa, lakini wanapewa mikataba na matajiri kutuvae nembo za watu hapa, tunakataa. Kwa hili jambo la Visit Tanzania inabidi rais aangalie, atuangalie rais, atuite ofisini, atuite Ikulu, au la sivyo atupongeze tu kwa kuvai Visit Tanzania. Hii ni roho tu, roho tu hii tu mkono mama. Sisi sio wanafiki, sisi hatuvai nembo yote hapa. Simba ni timu ambayo inaangalia mbali. Wenzetu wamekuja hapa wanachukua picha za Mama Samia, sijui mbona mvae kitu chochote hapa cha nchi yenu?
Kwa sisi hapa tulivaa Visit Tanzania ili nchi yetu tuitangaze. Yeah.
Kwa mafanikio haya ambayo Yanga ameyapata msimu huu, Isa, una kipi cha kuongea?
Yanga kupata mafanikio yao ni furaha yao wenyewe. Na wenyewe wanajua mafanikio wamepataje, ushindi wao waliofanyeje, wenyewe wanaza ndani wenyewe. Na ndio maana hata swala la mambo ya Mayele na Saido, zile swala la assist zile 12 na Mayele 3. Saido ni mtu ambaye amepambana sana. Kwanza amekiwasha mkoani, pili amekiwasha Utopolo, tatu amekuja kuwasha Msimbazi. Niambie yule Mayele mchukue mpeke mkoani. Haiwezekani. Kwa hiyo sasa mafanikio ya Yanga ni mafanikio ambayo ndani yake wameingia sana hasara. Tumia sana hela zetu kubwa mno. Sana. Wamekula sana kodi zetu. Kununua watu. Sisi ukifungwa ufungwe, ukishinda ushinde. Mimi nampasua mtu bao 5, 6, 7. Yaani uhakika.
Okay, leo tumemwona Haji Sunday Manara kwenye basi la wachezaji amekatiza kwenye viunga vyenu akiwa anashangilia kweli kweli pamoja na Bernard Morrison. Wote waliwahi kuwepo katika timu ya Wekundu wa Msimbazi. Wamekatiza hapa wakiwa na shangwe kweli kweli. Vipi Isa, Manara na Bernard leo?
We kwa uso wake wa Manara unamuona. Kweli kweli ashangilia kweli? Katulize kichwa chako vizuri. Ingia YouTube au TV, angalia Manara wakati anataka kushangilia. Yaani hana raha. Alipoona zile rangi nyekundu akashtuka. Wanyama hao. Na wajua hao ndio wamenipa ustaa. Hao ndio wamenipeleka mjini. Hao ndio wamenipa hela ya kodi ya nyumba, wamenipa nyumba za wanangu kula wa Simba. Ndio alishtuka. Morrison alipofika pale akashuka chini. Akashuka chini alipoona Simba akashtuka naye. Akarudi juu. Haushangilia tena. Ndio acha Simba. Simba ni ungwana. Unaambia wema ni akiba. Wema ni akiba. Sisi ndio tunamfanyia Manara na Morrison. Mungu anajua. Na wenyewe wanajua. Na ndio maana walipofika pale kutaka kushangilia wakanywea. Mayele akatoka pale kutaka kushangilia anaye kanywea. Baadaye ndo anaambia Lakini tunashukuru Mungu hawajakaa hata dakika 10. Hawajakaa. Tungekuwa tupo wangetamba sana. Nikamwambia watu
kama mngekuwa hampo hapa kwa jengo lenu.
Wangejaa kwenye jengo letu, wangetamba hapa, wangecheza muda wote hapa. Haiwezekani.
Kwa hiyo kule kuwepo na bendera kama kumewafanya na wao waone.
Sasa si lazima ndugu yangu. Mashetani wekundu. Sio rangi ya hatari. Hata ukiwa na kioo chako unaambiwa tia alama nyekundu ya hatari. Walivyoona kwa yeye shughuli ishaharibika. Sawa, ikawa Mayele akitoa simu yake akiselfie hivi huku aje kwenye jengo la Simba. Tafuta anauza. Wanaume hao. Hatari, yani hao msimu ujao hao tutauana. Mpendo ulivyo. Ligi imeisha, no doubt. Hamna wa kumlaumu. Tumeshinda wote, tumefungwa wote, tupambane wote. Sasa hivi tunaelekea FA.
Tunaelekea kwa finali ya FA.
Tuko Azam wote.
Okay, hichi cha mfungaji bora wa ligi ambaye Mayele na Saido wamefungana kwenye magoli.
Wafungane wapi?
Moja kati ya kitu ambacho kinaelezwa ya kwamba
hawajafungana.
Kuna watu wanakuambia kwamba Isa
Nisikie tu. Mayele na Saido hawajafungana. Sawa. Niambie
Magoli 17 kwa 17. Lakini wengi wanatoa nafasi kwa Mayele kuchukua kiatu kwa sababu hana magoli ya penalty, hana goli la penalty mengi kama Saido.
Sio vizuri. Mayele alipewa penalty zaidi ya 5. Mnazi. Mnazi. Hapo upewe nini sasa? Sawa. Saido. Saido. Kwanza walimshtumu uongo akiwa Utopolo. Wakamfukuza. Akawa na stress na mawazo. Saido kutoka pale ameenda Geita kwenye vumbi. Kawaida player yote akaenda mkoani huwa anashuka kiwango. Sawa. Saido kule amekiwasha. Sawa. Kaja Msimbazi. Msimbazi baadhi ya watu walikuwa hawamuelewi. Kama msaliti. Amekiwasha.
Ni sawa sawa una ofisi yako. Mfano hai. Una ofisi yako. Ile ofisi yako umeajiri watu hao Mtu mmoja ni muuzaji nje.
Wawili.
Mtu wa pili ni mtu wa draw. Yaani mpokea hela anatia kwenye draw. Sasa huyu muuzaji nje huyu kazubaa. Huyu mtu wa ndani mpokea hela kwenye draw. Anauza na anatia hela kwenye draw. Huyu muuzaji aende wapi? Kwa nje. Tumwache au tumfukuze? Kama mtu wa draw ndani anauza na kutia hela kwenye draw.
Yaani anafanya vyote yeye.
Muuzaji wa nje ana shughuli gani?
Inabidi akatafute sehemu nyingine.
Mayele ni striker. Kazi yake ni kufunga. Saido ni kiungo mshambuliaji. Anamwaga upendo. Anamwaga maji. Anatoa asali. Sawa. Saido ndio mtu wa draw. Mayele alishwe, analishwa. Saido anawalisha watu na kuwaweka.
Yaani anafanya vyote.
Vyote. Nani zaidi? Wewe sasa ndio TFF, nani zaidi? Au si Nani zaidi?
Mimi nataka comment hapa za watu ambao wanatuangalia sasa hivi.
Nani zaidi?
Comment za mashabiki ambao wanatuangalia, nani zaidi kwa kile ambacho Issa umekizungumza?
Yaani wewe ni muuzaji dukani. Umepewa jukumu la kuhifadhi hela kwenye draw. Yule kule nje amepewa jukumu la kuwaita wateja na kuwauzia. Afu akupe hela wewe. Lakini wewe ambaye uko ndani unaona mbona tuuzi? Watoka nje kule unauza uchukue hela kutoka draw. Mwingine wateja kutoka draw. Mwisho wa siku yule kule nje anakuwa anaita uchawi ujue. Anaita roho mbaya. Hauna haja. Ajitoa sana huyo. Bosi amuone. Hapana, anaangalia mbali. Ndio Saido sasa. Alikuwa anachukua mpira, anamwaga maji. Akiona watu hawaelewi, anachukua mpira.
Kwa hiyo Saido ana kila sifa.
Mwamba.
Ana kila sifa.
Mwamba. Mwamba tayari Simba shaposti hapa. Simba wachelewa bana wewe.
Wanasemaje? Wekundu wa Msimbazi wanasemaje? Isa.
Peji ya Simba hii hapa. Unajua Simba ndo peji yenye followers nyingi. Bwana
Wanasemaje wekundu wao jamani?
Kwa sababu mimi nikiongea
Habari gani tena hiyo nani? Top score.
Hii hapa.
Game 23. Magoli 17.
Amecheza shamba, akacheza mjini. Sawa? Akacheza shamba. Aniambie mechi gani ya Mayele shamba kawaka. Wamchukue Mayele aende shamba. Akae shamba kwa watu. Huyu hatari huyu mtu. Huyu mletee pori. Sawa? Mletee vumbi, yana kiwasha tu. Ndio mchezaji. Na ndio maana huwa hana nywele. Kazi yake kubwa sana.
Okay, Issa Azam, baba tumalize. Neno lako moja la mwisho ni lipi na kipi unakiona kwenye tuzo hizi za msimu huu za wachezaji wa bora katika ligi ya NBC?
Tuzo wasipepese macho. Clip zipo, mechi zinaongea. Waangalie ubora wa mchezaji, mchezaji, player alivyojitoa, wampe mtu haki yake, jasho lake. Kuna mechi nyepesi. Hata kwenye ngumi za nani za boxer, kuna ngumi nyepesi, yani ngumi hii nyepesi, hai ngumi nyepesi, hii ngumi nzito. Watu waambie ndugu zangu bana, kwa kwamba mchezo wa mpira ni wa wazi. Mchezo wa wazi. Hamna haja ya vikao, sio bodi, sio sheria, vitu viko wazi. Saido.
Bwana Saido, respect nyingi sana anakupa Issa Azam kwa kile ambacho umekifanya.
Sisi wana Simba hatuwezi kukubali ukachukua ndoo yako ya mchongo huko. Sawa, ukapita hapa sisi kwetu. Njia zote hadi upite hapa.
Na nyinyi si msimu ujao kwani hamwezi kupita Jangwani?
Si roho mbaya hiyo. Sisi hatuwezi kupita Jangwani.
Kwa nini?
Kwa sababu utaibiwa simu. Lazima apite mjini.
Wakina nani
Shughuli zao zinafahamika. Roho zao. Ujue dalili za mtu mwenye roho mbaya ni anapokaa. Kuna sehemu huwezi kukaa ukiwa na roho mbaya. Huwezi kukaa sehemu kabisa, ukae sehemu ukiwa na roho mbaya. Kwa dalili za mtu mwenye roho mbaya ni sehemu unayokaa. Kwa hiyo sisi wana Simba tumekubali matokeo na msimu ujao tunajipanga zaidi. Player ni wengi ambao tunawasajili na bodi imeona wapi na sehemu gani tumeteleza, ili next time tufurahi na tusiwe wanyonge wana Simba. Yaani ukiwa Simba sio mnyonge.
Yaani naumia sana kutana mwana Simba afu mnyonge. Naumia sana. Wewe mnyonge mwana Simba. Naumia sana. Kwa wala sisi tupo hapa tusha walipita nani hapo Utopolo. Tukawaona, bahati mbaya nzuri hawajakaa kwetu, wameondoka. Yeah, sisi tuko tunataka hicho. Yaani uwezo ukakaa hapa klabuni. Haiwezekani. Yaani ukae klabuni haiwezekani.
Bwana, maneno ya Issa Azam anakuambia kwamba haiwezekani wananchi wangewatambia katika makao yao makuu Msimbazi. Na kitu alichokifanya leo ni kwamba Yanga wakiwa wanapita na wao walikuwa kupeperusha bendera pamoja na kuonyesha makombe vile ambavyo wameyabeba wao. Unaweza ukaacha komenti yako kwa stori zote tulizopiga tulizokwenda sawa zaidi.